Kuna muda katika masuala ambayo yanahusu Mungu chapa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia katika hii ambayo imetokea, shetani amejiinua katika hichi ambacho kinaendelea. Sio kwamba kuharibu huduma ya Pastor Tony, sio kwamba kufanya kuharibu kitu gani pale, ni kuharibu
Kanisa.
kanisa, kumharibu Yesu Kristo, kutuaminisha kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kututendea sisi muujiza. Yesu ana uwezo wa kutenda muujiza. Ezekieli alitabiria mifupa zile mtu mifupa zimeshaisha. Mungu akamwambia tabiria, akatabiria ile mifupa zikageuka kuwa mtu. Itokee leo kama tu ya kupuliza gesi tunaona kwamba ni kitu. Alafu mtu ambaye kwa nini uamini anakuambia ni kitu ambayo haiwezekani. Kwa akili ya kawaida ni kweli kitu haiwezekani. Sasa hii uchukue hapa mtungi ya gesi ujaze upulize, hamna kitu ambayo inaweza tokea. Hamna kitu ambayo inaweza kutokea. Lakini kwa neno la Bwana kati ya kitu ndogo sana sana kuliko kawaida. Lakini sasa shetani ameingia hapa kwa sababu ameona hii itawabadilisha watu wengi kuamini katika nguvu ya Kristo na kuokoka. Ameamua sasa na yeye kuingia katika hii vita kuwa front, kuwafanya watu wasiamini. Anataka kutuaminisha ni kwamba hakuna kitu ambayo inawezekana. Mbona watu tunaona wanaenda kwa waganga na wanatuaminisha kwamba vitu zinawezekana?
The Spirit.